Cherotich, kaunti namba 40, ambapo anasema wakulima huko eneo la Magharibi wamehimizwa kukumbatia ufugaji wa nguruwe kama njia ya kujipatia mapato, ikizingatiwa kuwa nguruwe wana faida kubwa ikilinganishwa na wanyama wengine wa nyumbani.
Licha ya ongezeko la idadi ya wafugaji wa nguruwe kaunti ya Busia na kaunti zingine jirani, imebainika kuwa lishe bora kwa mifugo hao ambayo ni msingi wa uzalishaji wenye mafanikio ni changamoto kuu miongoni mwa wakulima. Wakulima wanaofuga nguruwe kwa kiwango kidogo cha nyumbani au kwa kiwango kikubwa cha kibiashara wametakiwa kuzingatia chakula chenye virutubisho cha wanyama hao na kuacha hulka ya kuwalisha mabaki na takataka. Hafla ya kuwatia shime na kuwahamasisha wafugaji wa nguruwe maeneo ya Magharibi iliandaliwa katika shamba la J-Farm viungani mwa mji wa Kakamega ili kuwaelimisha namna ya kupata faida kwa kufuata taratibu za lishe bora, huduma za afya na mazingira mazuri ya nguruwe.
Ya nguruwe ni kama binadamu, na ningaambia wakulima wengine chakula ile jikoni imebaki tusipee nguruwe, kwa sababu hiyo chakula inaweza kuwa iko na magonjwa na iko na mafuta mingi, na nguruwe haihitaji chakula mafuta.
Na nguruwe kweli ana faida, na faida yake ni mzuri kuliko mnyama mwingine ambaye tunajua, kwa sababu nikiwa na nguruwe moja si kama nikiwa na ng'ombe ambayo itanipa mtoto mmoja. Nguruwe itanipa watoto kama 12, na kwa mwaka nguruwe inaweza zaa mara mbili au tatu.
Licha ya changamoto mbalimbali, wakulima waliojitosa katika ufugaji wa nguruwe kwa muda mrefu wamesifia faida zinazotokana na biashara ya nyama ya nguruwe katika soko la ndani au viwandani.
Na kwa wizi wa nguruwe ambao umefanyika sana katika security yetu yenye imekuwa imetoroteka hapa Kakamega, wengi wanapepea hata kwa tukutuku, wanafunga kwa pikipiki. Lakini sasa nimeelewa, ukishatengeneza boma yako umeweka security ambayo ni mzuri, hauruhusu mgeni yoyote kuingia na kuja kufanya survey kwa boma yako.
Nguruwe mmoja akitoa watoto kama 20 na ng'ombe anatoa ndama mmoja. Sasa baada ya miezi 5 kama uko na nguruwe wawili ambao wametoa 20, uko na tayari nguruwe 50.
Nao wataalam waliwashauri wafugaji kujenga mazizi ya nguruwe yenye mapaa ya kukinga mvua na jua, huku wakihakikisha kuwa mazingira ni safi wakati wote.
Tunaeleza wakulima waweze kuzingatia hali ya usafi, hali juu zaidi ya usafi. Maanake kuzingatia usafi utakuwa umeondoa takriban robo tatu ya magonjwa.
Lakini wale unahitaji wengi ni akina wale tunaita jails, ambao ndio wanaweza kupatiwa mbegu ili waweze kujifungua, ndio shamba lako liweze kufanya nini, kukua kubwa.
Wakulima hao wa nguruwe waliopokea mafunzo hayo sasa wametakiwa kuwa mfano bora kwa wenzao ili kuimarisha kilimo hicho hapa Magharibi. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.